Kuhusu mikutano ya maandamano peke yake. Kwanza kabisa wacha niseme kwamba maandamano nitakuwa on Friday tarehe 7 mwezi wa 7, kwa sababu hiyo inatoa mwamko mpya katika demokrasia yetu hapa nchini, haswa wakati huu ambapo hali ya kiuchumi nchini imekuwa mbaya sana, it's unbearable to each and every person. Nimesikia Raila Odinga akitoa statement kuhusu siku ya Friday na amesema ya kwamba hiyo sio siku ya uharibifu, na kama sio siku ya uharibifu inamaanisha ya kwamba haina haja ya maaskari kutoka kuhangaisha watu wakiandamana. Amesema kwamba we are going to picket, we are going to protest, we are going to show everything that the government is doing against its people. Kwa hivyo watu ambao mko mashinani, wacheni kuchungulia maandamano ndani ya TV. Tokeni nje. The reason why people are going to demonstrate, it is not just a reason here in Nairobi, but it is a reason countrywide. Wewe kama uko Kakamega, usingoje kwamba ati uambiwe toka on Friday. Toka uandamane. Kama uko Busia, toka. Kama uko Bungoma, toka. Kama uko Garissa, toka. Kama uko Mombasa, toka. Tunataka hata kama ni kudistribute askari, watoe askari wote katika kila county ili wajue ya kwamba Wakenya wote wanalalamika, sio Wakenya wa Nairobi peke yao. We are having a deputy president ambaye anapeana statement ambayo they are not promising to the Yes.
You have 30 seconds. Yes.
Statement ambayo is not promising. Watu ambao wako shuleni unaenda kuwaua moyo ya kwamba hakuna kazi. Inamaanisha kwamba we are having a government that does not care about its people. Therefore, on Friday tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, naomba Wakenya mujitokeze tupatiane support, na ni kuanzia tarehe 7 na kuendelea, sio siku moja. Tutaendelea mpaka serikali ichukue hatua. Asanteni.
Hey.